Twaomba tufike salama. Mungu saidia. Twaomba tufike salama. Safari yetu ni ndefu sana, inahitaji uvumilivu. Mola jalia. Twaomba tufike salama.
Huu ni wimbo unaoimbwa na watoto wa kituo hiki cha Dar-Ul-Muslim Center pamoja na jeshi la zimamoto, ukiwa ni wimbo wenye mshikamano, ukiwa na maneno ya kumwomba Mwenyezi Mungu safari yao ifike salama. Kuelekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, jeshi la zimamoto na uokozi mkoani Morogoro limefika hapa katika kituo hiki cha Dar-Ul-Muslim Center, kituo ambacho kinawalea watoto yatima takribani 60. Kufika hapa kuwapatia vitu mbalimbali yakiwemo madaftari, mpira na vitu vingine ambavyo watoto hawa wanaweza wakatumia katika kipindi hiki cha sikukuu.
Leo tarehe 24 Disemba tumefika katika kituo hiki cha watoto yatima cha Daru hapa Morogoro mjini kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali ya vitu mbalimbali kama vyakula, madaftari na vinywaji kwa ajili ya kusherehekea nao katika huu msimu wa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Kwa ni sehemu ya majukumu yetu kutoa misaada, lakini pia kuwajali watu wanaohitaji. Kwa hiyo sisi staili yetu tumeona katika kusherehekea tusifikirie kupata tu vitu nyumbani kwetu na hawa wasiwe na kitu. Kwa hiyo tukaona tujichange kidogo na tukaja kusherehekea nao ili nao waweze kufurahia sikukuu hizi ambazo katika mkoa wetu wa Morogoro na Tanzania nzima na duniani kote wananchi wa Kristu na hata wakishirikiana na Waislamu huwa tunasherehekea sikukuu hizi. Kwa leo tuko hapa tumekuja na hii misaada, lakini lengo letu ni kusambaza upendo. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni rafiki kwa jamii, lakini ni jeshi ambalo linaishi na jamii kwa upendo na kwa ushirikiano. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa kwa ajili ya kuwaletea vitu hivi, japo ni kidogo, lakini tunaamini vitagusa sehemu ya maisha yao.
Nashukuru jeshi la zimamoto kutuletea zawadi za Christmas. Mungu awabariki.
La Zimamoto na Uokoaji, tunashukuru sana kwa kuja kutuona siku hii ya leo, lakini pia mbali na kuja kutuona, nimeona mtuletee zawadi mbalimbali. Hakika tunashukuru sana. Katika macho ya mwanadamu ni kitu kidogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana.